Tunaposafirisha wateja wetu wakati wa usiku, kuna wakora huwa wanatutega na waya, na saa zingine tunaweza kuripoti kwenye police post yenye iko karibu Chief Camp hapa, na hakuna usaidizi. Tunaomba mambo ya security ya watu wa bodaboda area hii yetu iweze kuangaliwa, kwa sababu sisi pia ni wazazi na lazima tufanye kazi, na tunapotishiwa na wakora tuwache kazi zetu, hakuna wa kutuliza. Tunaomba waheshimiwa wetu wa area hii yetu watusaidie tupate security ambao inaweza kuturuhusu tuendelee na makazi zetu bila tatizo yoyote, kwa sababu wakati wa usiku lazima tukiwa huku ndani, kwa sababu ni kilomita kadhaa kutoka kwa barabara, wateja wetu huwa wanatuita na simu na lazima tuwashughulikie. Tunapoenda kuwashughulikia, unakuta kuna wakora wametega waya. Mimi mwenyewe nishawahi tegwa na hilo waya, na baada ya kutegwa niliteswa sana kwa muda ya masaa 2.
Kabisa.
Ni bahati tu niliponyoka nikatoroka, nikaweza ku recover maisha yangu kupitia matibabu niliyopata.
Usafiri haiko mzuri kwa sababu barabara ni mbovu. Kutoka kwa barabara kuja hapa kwa tauni yetu ya Kilili ni kilomita 7, lakini barabara ni mbovu, unatumia dakika kama 20. Wewe ambaye ni mahali unafaa utumie dakika 5. Kwa hivyo mheshimiwa wetu MP na gavana, tuangalilieni barabara ikuwe safi. Mambo ya barabara ikiwa safi, hata kwa usafiri wetu itakuwa shwari.